Habari wapendwa, karibuni tena katika kipindi changu kingine ambacho leo nitaenda kuwaonyesha ni vitu gani au vifaa gani muhimu wakati unafanya makeup yako, ili kufanya makeup yako kuwa nzuri na ukapendeza ukadamshi. Kabla ya kuendelea, naomba msisahau kusubscribe hapo chini na pia kubonyeza hiyo alama ya kengele ili kila napokuwa na post mnakuwa una uwezo kuona kile ambacho mimi na posti kwa muda huo. Bila kusahau, kama umeipenda hii video itakuvutia kwa namna yoyote ile, usisahau kubonyeza alama ya dole gumba. Kuwa nami mwanzo mpaka mwisho wa kipindi changu. Karibu. Kwanza nitaanza kutaja haraka haraka vile vifaa ambavyo unapaswa kuwa navyo ili uweze kufanya makeup yako vizuri na kwa urahisi bila shida yoyote. Kama una karatasi na peni, naomba uchukue ili uweze kuandika. Kitu cha kwanza, kitu namba moja ambacho unapaswa kuwa nacho ni foundation. Hicho ndio kifaa namba moja kabisa ambacho unatakiwa uwe nacho ili uweze kufanya makeup yako. Na foundation ninayozungumzia hapa ni foundation ambayo inaendana na ngozi yako, rangi yako ya mwili. Hiyo ndio foundation ambayo mimi naongelea hapa. Unatakiwa uwe na foundation ambayo unaitumia kila siku, kwa matumizi yako ya kila siku. Hiyo ndio foundation ya kuwa nayo. Hiyo foundation unatakiwa unaifanya kama layer ya kwanza, unaipaka kabla ya kuendelea na vitu vingine vyote vile. Unatakiwa uwe na foundation yako. Foundation kama hii, kama unavyoiona hii hapa, hii foundation, au pia hii, au kwa wale wazee wa kumix kama mimi, unaweza ukawa nazo zote mbili kama umezoea kumix. Lakini kama hujazoea kumix, itakutosha kufanya muonekano wako kubadilika na kuwa mzuri. Kitu cha pili cha kuwa nacho ni blender, beauty blender. Hichi ni kitu kikubwa sana kuwa nacho, unatakiwa uwe nacho kwa ajili ya kufanyia makeup yako. Unaiona eh? Very smooth. Kwa unafanyia mambo yako yale, una blend na unakuwa una blend namna hii. Hichi ndo kitu cha pili kuwa nacho, unatakiwa uwe nacho ili uweze kusambaza foundation yako vizuri. Kitu namba tatu ni wa powder. Powder jamani, hichi ndo kitu namba tatu, powder ya rangi yako. Kwa sisi wenye uso wa mafuta kama mimi, huwa mara nyingi hata nikianza kupaka foundation napaka powder kwanza, baada ya kupaka primer napaka powder. Kwa nini? Sababu kuna sehemu ambazo zinang'aa kama huku huku mafuta yanatokea. Kwa hiyo hii powder inanisave. Na pia hii powder itakusaidia mwishoni wakati unafanya fitting, unaweka vizuri. Hii powder itakusaidia kumaliza kama kumefanya contour, kama umefanya nini, kuweka level moja. Must have. Hivi ni vitu ambavyo najua mtu unavyo. Hii poda lazima utakuwa nayo kila siku, ukipaka foundation chako mpaka na kipoda chako cha rangi yako. Tunakuja kwenye kitu cha nne. Kitu cha nne ni concealer. Hii hapa natumia Pro Concealer LA Girl ndo ambayo inatumika. Hii ni affordable sana, kila mtu anatakiwa awe nayo. Mimi napenda hii, wengine wanasema uwe na ile dark, lakini kwa kama mtu unaanza ni vyema uwe na hii lighter, kwa sababu hii lighter inakusaidia kupaka huku sehemu ambazo unatakiwa kung'aa huku hapa Na hapa na hapa unachonga pua yako, kwa sababu tayari huku kwenye uso unakuwa tayari umeshapakaa ile dark ambayo inaendana na sura yako. Kwa hiyo ukija kuweka hii light, automatically inajifanya inajibond yenyewe, inajitengenezea shape, kunang'aa, huko kunabaki natural. Nadhani mnanielewa. Kwa hiyo hii ni must have kwa muonekano ambao unataka uonekane tofauti, uonekane na wewe umefanya makeup. This one ni shilingi 5,000, 7,000, sehemu zingine 5,000 wanauza. Kwa hiyo unatakiwa uwe nayo hii hapa. Kitu kingine cha kuwa nacho ni powder ambayo ni lighter than you, yaani lighter mara mbili. Ikitoka powder yako inakuja inafuata, inakuja inafuata tena, unatakiwa uwe nayo ili kuleta muonekano tofauti. Kama unataka kufanya makeup ya kwenda kwenye kasherehe, kwenye party, kwenye nini, hivi ndio vitu ambavyo mimi nakwambia. Najua hivyo vitu vingine kawaida unavyo. Sasa hivi nakutajia ambavyo muonekano wako utakuwa tofauti. Ni hii powder Sancha. Kuna banana powder, kuna Sancha, kuna powder zingine mbalimbali, ila iwe lighter ndio naizungumzia. Baada ya kupaka sasa ile pro concealer yako hapa hapa na hapa na hapa, unaenda kuweka powder yako hizo sehemu ambazo umepaka hiyo pro concealer yako. Nadhani hapo tunaelewana. Hii hapa inaleta muonekano mzuri sana. Mimi napenda kutumia hii Sancha. Hii ni niko light na iko ya yellowish kidogo, kwa hiyo unakuwa yellowish, kiuso chako kinakuwa yellowish yellowish. Kama sikujisikii kuwa yellowish nini, unachanganya kapoda ka mtoto kale keupe, inakuwa lighter. Kwa hiyo inakuwa ile kilo njano sana. Kwa hiyo hicho ni kitu kingine ambacho unatakiwa uwe nacho. Kitu kingine ambacho unatakiwa uwe nacho ni brush. Of course, lazima uwe nazo. Mimi brush zangu ninazozitumia sana ni hizi hapa. Tuanze kwanza kwenye foundation. Kwenye foundation hizo pro concealer na powder ni hizi hapa, ambayo hii moja unaona kama imechongoka hivi kwa juu. Hii unatumia ku blend concealer yako ambao unakuwa unaweka kwenye macho, una blend hapa, una blend hapa. Mimi kwangu it's perfect, inanisaidia sana hii kitu. Hii hapa. Namba hiyo nyingine ni hii hapa. Hii unaweza ukawa unaitumia kwenye kuweka powder yako. Unaweza ukatumia ile ile kuwekea powder au la, unaweza ukazitofautisha. Mimi hii naweza nikatumia kwenye powder yangu ya nyeupe, na hii nyingine naitumia kwenye powder yangu ambao nyeusi, kama nafanya hiyo ambayo siweki contour, kama nafanya tu ya powder, contour ya powder, na itumia kuwekea. Ni nzuri, unaona ilivyokaa ikashapu kidogo. Kwa hiyo kama unafanya hivi inakuwa inaenda tu yenyewe hivi, japokuwa kuna nyingine ambayo ni must have, nitakuonyesha hapo. Hiyo ni must have kuwa nayo. Hiyo ni nzuri sana kwa sababu ya kutouch huku, kutouch huku, kutouch hapa. Hiyo ni nzuri sana kuwa nayo. Tuje kwenye kifaa kingine. Kifaa kingine ambacho unatakiwa uwe nacho ni palette. Tadadam. Tututum. Hii palette unatakiwa uwe nayo, inaitwa Correct Powder Contour. Hii ndo nawashauri for beginners kuanza nayo, haina mambo mengi. Unachovya kama wewe ngozi yako hiyo, unachovya hii dark, unataka uweje, unaweka hapa, una contour kutumia powder, ndio kidogo itakusaidia.
Kwa hiyo unakuwa kama haung'ai hapa kwenye mashavu, unatengeneza shape ya uso wako, then unaitengeneza huku huku huku, unakuja kutoa mistari ile ambayo inakuwa imechora kwenye foundation au pro concealer ambayo unakuwa umepaka, inaondoa, ina correct each and everything. Kwa hiyo hii ni must have, nzuri sana, kwa sababu kama hapa ukiangalia kuna hii kama ina light kidogo, sema hapo huwezi kuona, huwezi kuona light kidogo hapa. Kwa hiyo ukipaka automatically unapendeza. Hii ni ya kuwa nayo, ya kuwa nayo, ya kuwa nayo, ya kuwa nayo kwa ajili ya kucorrect kila kitu, mistari kama hapa na hapa kwa tofauti, must have. Kingine cha kuwa nacho ni eyeshadow palette. Sijui mnanielewa? Eyeshadow palette ni kitu kingine kabisa mtu unatakiwa uwe nacho, kwa sababu macho ndo kila kitu. Macho ndio anaangalia, unaonana na mtu, unasalimiana naye. Cha kwanza mtu atakacho, kama mnaongea au mnafanya nini, ni macho. Utaonana macho kwa macho kwanza. Kwa hiyo hicho kitu ni must have. Kama mimi nina hichi kipalette changu hapa kidogodogo, ila kina save, ambacho hichi kina nude nude colors kama unavyoona hapo, hizo ni nude colors. Hicho ndio ninacho. Pia unaweza ukawa na nyingine ambayo iko ina crazy colors kama hiyo hapo. Hii ina crazy color. Kwa hiyo siku kama unaamua mwenyewe utoke, kwa mimi napenda nude sana. Napenda nude, napenda nude, napenda kwa sababu tu nikipaka tu najionaga nang'aa. Kwa hiyo napenda kupaka nude. Na maisha yangu mengi ni kazini, kazini, kazini. Kwa hiyo mara nyingi huwa napaka nude. Labda kama usiku mtu unatoka au umeamua tu kwamba hebu leo usiku kama nitaenda sehemu party nini, nipakae kitu kama hichi. Kama pink iwe pink, blue blue, japokuwa sio rangi zangu, ila ni nzuri sana kuwa nazo kwa ajili ya usiku, sherehe, party na vitu vingine kama hivyo. Hiyo ndio vitu vya kuwa navyo. Sasa kama ukiwa na hizi palette, lazima uwe na hizi brush. Hizi brush. Hizi brush ni nzuri, nzuri sana. Kuna hii moja kama imechunguka hivi, iko ngumu kidogo. Hii hata ukiwa unafanya touching huku hivi hivi, unafanya hivi, inatulia. Hii fluffy hii inaweza ikawa inasambaza kote, lakini hii inaichongea sehemu moja. Unaona zilivyokuwa tofauti eh? Hizi unaona zilivyokuwa tofauti. Kwa hiyo hii kazi yake ni kudili na sehemu moja, ila hii fluffy one inakuwa inasambaza vizuri kabisa na inafanya nani isikae sehemu moja. Kwa hiyo hizi ni muhimu kuwa nazo kama unafanya makeup, unataka makeup yako iwe nzuri, na kama unafanya makeup, hii ndio nzuri kuwa nazo pia. Jambo lingine, ukishamaliza sasa, kwa sababu unataka uonekane uko vizuri, unang'aa, kitu kingine cha kuwa nacho ni highlighter. Highlighter ni kitu cha msingi kusema kweli, kwa sababu kinakufanya uso wako kama unakuwa una nakshi hivi. Utapendeza sawa, lakini unatakiwa uwe kama una nakshi. Ndio hii highlighter inapokuja. Hapo kuna rangi kadhaa kama unataka ku highlight kama unavyoona. Kitu kingine ambacho unatakiwa uwe nacho na ni kizuri sana, kwa sababu tayari umeshajimeka umfanya nini. Kama utakuwa na nini kope za bandia, it's fine, lakini uwezi ukaweka kope za bandia bila kuwa na kitu kama hichi, mascara.
Mascara is everything. Wewe unaweka kope za bandia, huo ni kope zako, utatumia hii mascara. Mascara nazungumzia hichi kitu, hii ndo mascara. Kwa hiyo unatakiwa uwe na mascara kwa ajili ya kuweka kope zako zisimame vizuri, ziwe moja moja na jicho lako liweze kuonekana. Hata ulivyovipaka huku sasa vitaonekana, lakini kama utakuwa hujaweka hii, ulivyovipaka huku vitakuwa havionekani jamani. Kwa hiyo hii pia ni must have, tusije tukapuuzia mascara. Najua kila mtu atakuwa nayo, kama mtu anapenda urembo au kwa wewe unayeanza ambaye huna, hichi kitu ni cha kununua, sio gharama. Unaweza ukaanza mdogo mdogo tu, vitu vichache vichache, ila mascara ni kitu ambacho unatakiwa uwe nacho. Kitu kingine ambacho unatakiwa uwe nacho ni lipstick. Jamani, lipstick ni kitu muhimu sana ambacho unatakiwa uwe nacho. Iwe lip gloss au iwe lipstick, vyote ni sawa, ila you must have. Ukiwa na hizi nini kama lip shine ambazo ni kama high gloss sawa, lakini unatakiwa kidogo lips zako uzipe muonekano wa tofauti. Unatakiwa uzipe muonekano kama hapa mimi sijapaka makeup, sijafanya makeup, lakini mpaka lipstick. Kwa hiyo naonekana kama nina ka makeup, lakini lipstick inasaidia sana. Kuna watu tu wanaishi kwa lipstick, wanapaka tu lipstick, wameweka vizuri uso wao, wanatoka. Kwa hiyo hichi kitu jamani, unatakiwa uwe nacho. Unaweza kuwa na hii au lip gloss. Lip gloss yangu sioni jamani, sijui nimeiweka wapi. Hii hapa. Hii hapa. Napenda red. Napenda red sana. Kwa siku hizi nimeanza kupenda nude. Kwa sababu napenda red kwa sababu gani? Hata wewe nakushauri, kama unapaka huku vitu pale pale pale, kama mimi huku juu nakipaka huku ni nude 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 nude. Kwa hiyo unakuta haujang'aa sana. Ila when it come to this side, my dear, lazima nipakae kitu kinang'aa, kinachowaka ili niweze kupop. La sivyo ina maana huku nikipaka vitu tena vimepoa, juu vimepoa vimepoa, afu naenda kwenye sherehe au nini, inakuwa sio. Kwa hiyo napendaga nipakae vitu kama hivi vinavyo amsha amsha kwenye uso wangu. Ila siku kama nikipaka vitu vya kung'aa sana, unakuta nikipaka hii na pozea kidogo, kwa sababu kama unavyoona hii ni nani? Ni dawa mzee, wanahitaji dawa mzee. Unaiona? Hii ni dawa mzee. Alafu hii ni red. Kwa hiyo nikipaka hii red, nakuja naekea juu dawa mzee. Inakuwa kama imepoa kidogo, lakini ina pop. Kwa hiyo hata wewe kama ukipaka vitu vyako huku kama ni nani, ushauri huku unaweza ukapaka rangi ile ya kushout. Kuna wengine wanapenda pinki, kuna wengine wanapenda rangi gani, purple. Kila mtu ana rangi zake ambazo anazipenda. Kwa hiyo unaweza wewe ukafuata rangi zako unazozipenda, hata kwenye eyeshadow ukanunua ambayo ni nude, ama ukanunua ambayo ni ina pop. Inategemea na wewe unapendaje, ukitoka unatakaje. Na kufika hapo nimefika mwisho wa somo langu. Msisahau kusubscribe hapo chini jamani, na kugonga hiyo, kubonyeza hiyo alama ya kengele ili kila kipindi changu kitakapokuja muweze kukiona. Wapendwa, nawapenda sana, nashukuru kwa muda wenu, mmekaa na mimi, mmeniangalia, nimewaonyesha. Hope so mmeelewa. Mpaka kipindi kingine.